Watu wawili akiwemo mume na mke wamefariki dunia na wengine watano kujeruhiwa katika kata ya Bigwa, manispaa ya Morogoro, mara baada ya nyumba waliokuwa wakiishi kuteketea kwa moto baada ya kutokea kwa hitilafu ya umeme katika nyumba hiyo. Kutoka Morogoro, mwandishi wetu Robert Mayungu anakuja na taarifa kamili.
Azam TV imefika katika makazi hayo na kushuhudia uharibifu mkubwa uliotokana na ajali hiyo, ambapo baadhi ya mashuhuda na majirani wameeleza namna walivyoshuhudia tukio hilo, huku wakilitupia lawama shirika la ugavi wa umeme TANESCO kushindwa kutatua tatizo lililokuwepo licha ya taarifa kufikishwa mapema kabla ya tukio kutokea.
Wiki mbili na hivi haina umeme, ulikatika. Sasa baba akawa ameripoti TANESCO kwamba waje kushughulikia, wakasema wanakuja. Kakaa kama siku chache hivi, Jumapili ile wakawa wamekuja. Walivyokuja wakawa wameangalia angalia mafundi, wakasema sisi sio mafundi wa LUKU, kuna mafundi wengine ambao wanahusika na LUKU kwenye kitengo iko cha LUKU ambacho ndo TANESCO. Juzi kuamkia jana ndo umeme ukawa umerudi usiku saa 6 kwa nguvu. Sasa sisi yani karibia wote walikuwa wamelala, mimi ndo nilikuwa naelekea kulala. Sasa ndo nikawa nimesikia kama vile kishindo kimefanya pa.
Majira ya saa 6 usiku nilisikia huyu binti akipiga kelele, Yesu, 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 Yesu. Kuja kutoka, natoka na mke wangu, naangalia moto. Sasa tumekimbia, tumekuja tukakuta kweli moto umetapakaa huku sebuleni na sitting room. Ikawa hakuwezekani huyu mtoto.
Nao baadhi ya mashuhuda wameiomba serikali kuwachukulia hatua wale wote walioonekana kufanya uzembe na kusababisha madhira hayo katika familia hiyo, huku msemaji wa TANESCO mkoa wa Morogoro ametoa pole kwa familia iliyofikwa na madhira hayo na kusema uchunguzi wa tukio hilo unaendelea.
Kwa hiyo hii ni uzembe wa hali ya juu ambao wametenda watu wa TANESCO. Kwa hiyo ikikuja mapema swala kama hili hapa lingetatuliwa. Mimi nashauri kwanza watu hao wachukuliwe sheria hatua kali, kwa sababu wanafahamika na mzee anafahamu ambaye amepeleka taarifa kule. Serikali kama serikali waangalie aliyowajibika kwa uzembe, ichukuliwe sheria kali ya kumwajibisha.
Napenda kuanza kwanza kwa kuomba radhi na kuwapa pole ndugu na jamaa wote waliokutwa na msiba huu, waliokutwa na janga hili. Tunajua kwamba watu wamepoteza maisha, lakini vile vile ukiachilia mbali watu kupoteza maisha, kuna vitu ambavyo vimeungua na vimeharibika kabisa. Lakini kwa kuelezea tatizo lenyewe, tumepata maelezo watu wakisema kwamba tatizo limesababishwa na TANESCO, lakini sisi tunachoweza kusema kwamba uchunguzi bado unaendelea, kwa sababu ile nyumba ndiyo tunakubali walikuja kuripoti TANESCO kwamba mita ile ni mbovu. Walikuja kuripoti ilikuwa tarehe 3 mwezi wa 5.
Miili ya marehemu hao inasafirishwa jioni hii kuelekea mkoani Kilimanjaro kwa ajili ya taratibu za mazishi. Robert Mayungu, Azam TV, Morogoro.